Hatutegemei ukatili kutoka kwa jamii juu ya watoto hao. Sawa jamani? Hatutegemei. Na nyinyi sasa mtakuwa mabalozi wazuri huko mtakako kwenda, ndani ya kituo na nje ya kituo, kuhusu ulinzi na usalama wa mtoto. Sawa jamani? Tunapoendelea na mafunzo haya, mwisho wa siku tutajikuta Busega yote kwa makundi yote wanafahamu na wanaishi swala zima la ulinzi na usalama wa mtoto kwa makundi yote. Ulinzi na usalama wa mtoto unaanzia nyumbani, si ndivyo? Kwa huo muda ambao mnakaa na watoto ambao ni mchana mpaka jioni, pale ndio nyumbani kwao. Sawa sawa? Ulinzi na usalama wa mtoto unaenda shuleni, anapokwenda shule, si ndio? Kwanza ni njiani pale. Kuna njiani, si ndio? Kuna ule muda wa njiani mtoto anapokwenda wapi? Anapokwenda shuleni, lazima alindwe. Anapokuwa njiani analindwa na nani? Si analindwa na jamii nzima. Analindwa na baba, analindwa na mama, analindwa na kijana, analindwa na mtoto mwenzake. Si ndivyo jamani? Kwa hiyo analindwa pale mpaka anafika shuleni. Anakwenda kujikabidhi kwa mwalimu. Ulinzi pale unakaa kwa nani? Kwa mwalimu na walezi walioko shuleni na wanafunzi wenzake. Akitoka jioni anarudi nyumbani. Pale njiani napo anarudi pale pale kama ulinzi wa jamii nzima, polisi, mahakama, uhamiaji, kila kitu. Yaani kila mtu, hakuna ambaye atasema kwamba mimi sina jukumu la kumlinda mtoto. Jamii nzima ina jukumu la kulinda na kulea watoto. Akitoka shuleni anarudi nyumbani analindwa. Akifika nyumbani analindwa na mzazi na mazingira ya nyumbani kwao mpaka asubuhi tena anaponyanyuka tena kuletwa wapi? Kuletwa shuleni. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ulinzi na usalama wa mtoto ni jukumu la jamii nzima. Sema ulinzi na usalama wa mtoto ni jukumu la jamii nzima.